Meanwhile, still in Busia, Budalangi MP Raphael Wanjala has called on his constituents to boycott the presidential repeat elections slated for the 26th of this month. Speaking in his constituency, Wanjala accused the electoral body IEBC of failing to put in place reforms for free and fair elections, citing failure by IEBC to open its servers for audit.
Lazima hata kanisa tunaiomba ikuwe mstari wa mbele, na so far amekuwa vizuri sana. Kanisa imesimama imesema hapana, lazima mikora wale waliiba kura watoke. Sasa wewe unatuambia tuende kwa kura, wale waliiba kura ndio hao hao, server yenyewe hujafungua, eti sisi tuwe bwana tuende kwa butchery, kwa slaughterhouse na tunaona. Hiyo ni ngumu. Afadhali wananchi tokeni nje tutafute haki yetu. Hiyo ndio kitu tunawaambia, na hakuna kurudi nyuma. Sisi tunatafuta tu haki yetu, ya kwamba ukiwa mgonjwa uende hospital utibiwe, ukiwa mtoto wako ako shule aenda asome.